Leo ameona umuhimu wa kuja Katavi kwa ajili ya kuja kuongeza uelewa wake kuhusiana na mkoa wa Katavi, kwamba Katavi kuna nini. Lakini zaidi ya hayo kuna masuala ya uwekezaji. Ameambatana na mwekezaji ndugu Fredi pamoja na mkurugenzi msaidizi mtoto wake. Mimi nampa hicho cheo, kama hana itabidi umpe mkurugenzi mkuu, mkurugenzi msaidizi na kadhalika. Kwa hiyo jambo ambalo Mheshimiwa Balozi amekuja kulifanya leo kwetu sisi wana Katavi, Mheshimiwa Balozi, ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana kwa sababu mkoa wetu una umri wa miaka karibuni 12 na tunajitahidi kukimbia ili tuweze kufanana au hata kuizidi mikoa ambayo imetangulia kukua kiuchumi, kijamii na kadhalika. Kwa hiyo mkoa wetu unahitaji wawekezaji. Mkoa wetu Mheshimiwa Rais ameendelea kuufungua sana. Kwa upande wa miundombinu utaona na nadhani mengine umeshaanza kuona wakandarasi wako kwenye barabara huko wakiwa wanaendelea kufungua mkoa kuelekea Kigoma, lakini pia wakandarasi wako kwenye barabara wanafungua mkoa kuelekea mkoa wa Rukwa, lakini tumeshafunguka sasa kuelekea mkoa wa Tabora, kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi na miji ya kibiashara. Lakini upande wa bandari, kwa maana matumizi ya ziwa Tanganyika, tumefunguliwa vizuri sana. Tunaunganishwa na wenzetu wa Burundi, tunaunganishwa na wenzetu wa Kongo, lakini pia Zambia kupitia ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tuna bandari nzuri ambayo tayari umeshaiona, jana mmefanya ziara kule, umeshaona namna ambavyo mkoa huu sasa ni kitovu cha uchumi. Kipengele cha barabara ya kutoka hapa Mpanda kuelekea bandarini tayari wakandarasi wapo, wanaanza kazi, na kwa maana hiyo maana yake kwamba bandari yetu sasa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Miongoni mwa mikakati ambayo tumeiweka ni kukutana hivi vikao vya ujirani mwema na nchi hizi ambazo tuna share ziwa Tanganyika ili kuona namna ya kutumia vizuri bandari yetu ya Kalema. Lakini pia kama mkoa tuna mkakati wetu pia wa uwekezaji kwenye masuala ya viwanda vya kuprocess masuala mbalimbali, kwa mfano bidhaa za kilimo ambazo ndio haswa asilimia zaidi ya 85 ya wananchi wetu wamejiajiri kwenye kilimo. Kwa hiyo tunataka tufungue pia mkoa kwa maana uwekezaji kwenye viwanda vya kuchakata mazao, tuache kuuza mazao ghafi, lakini pia kufungua mkoa kwenye sekta ya ufugaji. Ni wafugaji wazuri pia na tuna mazingira mazuri yanayoruhusu ufugaji. Kufungua mkoa kwenye sekta ya utalii, tuna Katavi National Park, lakini tuna na vivutio vingine mbalimbali vya kiutalii, tamaduni zetu, maporomoko ya maji, mto Mapacha na kadhalika. Kwa hiyo kwenye swala la utalii pia ni moja kati ya mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaitangaza Katavi National Park ifahamike na iweze kuwa ni sehemu ya maeneo ambayo yanachangia katika uchumi wa taifa. Lakini pia tuna sekta ya madini, nayo tuna madini ya aina mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Kwa ujumla mkoa umefunguka. Tunategemea pia pamoja na usafiri wa anga ambao tunao mara tatu kwa wiki, tunatarajia sasa hivi ujenzi wa SGR kutokea Kaliua kuja mpaka Mpanda, lakini baadaye kwenda mpaka Kalema katika awamu zinazofuata. Lakini kwa kuanzia sasa hivi tuna ukarabati mkubwa wa reli kutoka Kaliua kuja hapa Mpanda ambao unaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usafiri na usafirishaji wa mizigo na abiria unaimarika zaidi kuliko ulivyokuwa kule nyuma. Kwa hiyo mkoa wa Katavi unatarajiwa kwamba hii miundombinu itakapokuwa sasa imekaa vizuri, imetengemaa kabisa, basi itakuwa pia ni lango la nchi yetu ya Tanzania kwenye nchi hizi ambazo ziko katika ukanda, hasa ukanda huu wa Ziwa Tanganyika.
Umeongelea jambo la mahusiano. Mahusiano kati ya nchi ya Tanzania na Burundi ni mazuri sana. Viongozi wetu wakuu kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais Evariste Ndayishimiye wanafanya kazi kubwa, na kwenye diplomasia tunaamini mahusiano ya watu na watu yanapokuwa mazuri zaidi, basi uhusiano wa kidiplomasia unakuwa ni mkubwa sana. Kama tunao watu wenye asili ya Burundi ambao ni 160,000 kama ulivyosema, ina maana mahusiano kati ya Warundi ambao ni Watanzania sasa na Watanzania walioko hapa wanaimarisha uhusiano wa nchi na nchi kwa kasi kubwa. Unaponiambia swala la ongezeko ya idadi ya watu, sishangai sana kwa sababu Burundi pamoja na saizi yake hiyo iliyo nayo ina watu takriban milioni 14. Unaweza kuiona hiyo size. Kwa hiyo pengine hii hybrid tuliyoipata kutoka kwa wale tuliowapa uraia wanaweza kuwa ni chachu Ya kuongezeka kwa idadi ya watu. Jana tumetembelea bandari ya Kalema. Tunawapongeza sana na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa pesa alizozitoa. Tumeambiwa zaidi ya bilioni 49 zimetumika katika kujenga miundombinu ya bandari ile. Ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa kwenda nje na usafirishaji wa bidhaa zinazoingia kutoka DRC. Fursa niliyoiona pale ambayo mimi ningeomba kushauri kwa mamlaka ya mkoa ni kwamba tumepewa taarifa unasafirishwa mchele kwenda DRC, unasafirishwa ng'ombe, wanyama hai kwenda DRC. Tulipohoji kiwango cha pesa cha ng'ombe anayeuzwa kwenda nje, tuliambiwa kama milioni 1.5, lakini ng'ombe huyo akifika DRC anauzwa kwa dola. Sisi tulikuwa tunaiona kama ni fursa, kama mamlaka ya mkoa ingeweza kuweka mazingira wezeshi na kuwaleta wawekezaji, yakajengwa machinjio ya kisasa yenye viwango vya kimataifa na nyama zikasafirishwa badala ya kusafirisha ng'ombe au wanyama wazima, tukawa zinasafirishwa nyama. Tutakuwa tumeongeza thamani kwa mkulima na kile akipata atakachokipata kitakuwa ni kikubwa zaidi kuliko anachokipata kwa sasa hivi akimuuza ng'ombe mzima mzima. Vile vile kwa mchele, ipo fursa ya kujenga soko kubwa la kimataifa ambalo sasa wakulima wetu badala ya kuwa wanauza mchele kwa pesa ya Kitanzania na ukivuka tu maji unaenda kupanda bei yake kubwa, pengine ungeuzwa, ingekuwa soko la kimataifa ambako uuzaji huo wa hivyo vyakula unazingatia thamani hiyo na thamani ambayo anaipata mteja anapopeleka nje. Tunaamini hiyo inaweza kuongeza tija kwa wakulima wetu. Sasa hayo ni mambo ambayo nimefikiri ni yashauri. Niseme kuhusu ziara iliyotuleta kidogo. Kama mnavyofahamu, balozi ni sawa na unavyofanya kazi yako ya mkuu wa mkoa. Mimi niseme tu ni mwanadiplomasia tayari. Kazi unazozifanya hazitofautiani sana na kazi tunazozifanya sisi kule ubalozini. Sisi tofauti ni kwamba tunakuwa nje ya nchi, lakini majukumu yetu yanafanana kwa kiasi kikubwa. Mimi nakuwa afisa utalii, nakuwa afisa madini, nakuwa kila kitu. Sasa wakati mwingine unahitaji kuongeza ufahamu. Ziwa Tanganyika ni ziwa potential sana kwa nchi zote nne, kwa maana ya Tanzania, Burundi, Rwanda na DRC pamoja na Zambia. Sasa uwekezaji unaofanyika kwenye ziwa Tanganyika unapaswa kufanyika kwa kuhusisha sekta zote zinazohusiana na uchumi wa bluu. Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi amedefine vizuri sana uchumi wa bluu. Na mimi ningewaomba watu wetu ambao mnaenda kwenye uwekezaji, iangalie definition ya uchumi wa bluu, na chochote tunachokifanya kwenye maji kihusishe miundombinu ya maeneo yote. Sisi tumekuja hapa kwa masuala ya bandari ya kiusafirishaji tu, na mara nyingi tumefanya uwekezaji unaohusiana na usafirishaji tu. Tumefika kwenye bandari ya Kigoma tumeona, tumeenda Kibirizi pale tumeona, sasa tumekuja Kalema tumeona, lakini kwenye ziwa Tanganyika kuna fursa nyingi sana za kiutalii ambazo hazijafanyika. Bwana Fredi ambaye ni analenga kuwekeza Tanzania, yeye anamiliki hoteli inaitwa Blue Bay, iko mkoa wa Rumonge, Burundi. Watalii wake wanamuuliza, tukitaka kutoka Rumonge hapo Blue Bay kwenda kwenye hili ziwa, destinies nyingine ni zipi? Tutasimama wapi? Kuna nini huko? Kwa hiyo jana alipofika Kalema amefurahishwa sana na wind breaks zile zilizojengwa, ile maegesho ya boats yanayozuia yale upepo na mawimbi ya maji na kuifanya boti ziwe salama. Ameiona ni sehemu potential ambako watalii wake wanaweza kutoka Burundi kuja kwa maji wakatuama au wakasimama pale Kalema.
Kusema ukweli, upande ya tourism, Tanzania mumesifu sana mahali ingine kama Serengeti na sehemu zingine, lakini kuna mahali ambaye haijulikani sana inaitwa Katavi, na ni hapo ambaye niko na nimejaribu kuona wageni wengi, watalii wengi wa kutoka Ulaya na zingine sehemu Wanapenda ku discover mahali ambaye haijajulikana sana. So kwa hivyo Katavi, wakati nimefikiria, nimeona kama Katavi kuko njia ya kuijulisha, inakuwa na kila kitu na it's undiscovered kwa upande ya utalii ya Tanzania. So kwa hivyo we are committed to make Katavi known not only in East Africa but worldwide. It's a beautiful area, it's a beautiful nature. People must come and discover the new destination, which is Katavi.